Stori inaanza mwanadada akifika katika mjengo na lengo lake ni kuja kufanya kazi. Baada ya muda basi alitokea mwamba anaitwa Peter kwa ajili ya kumpokea na kumpeleka ndani, kwa akimfungulia mlango. Binti ameletwa na kampuni ambazo zinashughulika na masuala ya watu kufanya kazi. Basi baada ya kufika ndani, mazungumzo kadhaa ambapo Peter pamoja na mwanadada anaitwa Martina. Lakini pia hapo ndani kuna mfanyakazi wa ndani ambaye alikuwa akijaribu kumhoji, kumwambia kwamba karibu, jisikie uko nyumbani. Basi baada ya muda kidogo mwamba Peter akawa amefika, na hapo alikuwa akihitaji mazungumzo kidogo na binti aliyekuja kwa ajili ya kufanya kazi. Na hapo basi kulikuwa na mazungumzo kidogo akiwa anajaribu kumuuliza kwamba vipi hii kazi utaweza kuifanya kweli? Lakini binti Martina alikuwa anasema kwamba mimi naweza kufanya na hamna shida kabisa, naweza nikafanya hii kazi. Lakini pia huyu binti mfanyakazi wa ndani alianza kuijiwa na hofu, akawa anafikiria kwamba nini kinaendelea, au bosi kapata mke mwingine au kaoa. Alichokuwa akifikiria pale kilikuwa ni kitu kirefu sana, lakini alipotezea. Huku stori zikiwa zinaendelea kwamba kama basi unaweza kufanya hii kazi, wewe jaribu kujiandaa, badilisha nguo, kisha kwamba unakuwa smart kwa ajili ya kufanya kazi. Basi Martina aliweza kuondoka kwenda kubadilisha nguo kwa ajili ya kazi. Leo basi huku katika upande wa pili unakutana na Amerisha ambapo alikuwa akiongea na bosi, anamwambia kwamba mimi ni mtaalamu sana wa kufanya massage, basi kama utapenda bosi ndio nikufanyie massage. Lakini bosi alikataa na kusema kwamba sihitaji kufanyiwa massage. Pia katika upande wa pili huku tuko na Martina akiwa anapiga stori na moja kati ya wafanyakazi wa hapo. Huyu mwamba ni driver wa Peter ambaye anampeleka kazini asubuhi na kumrudisha. Wakati akipiga stori akaja mpenzi wake Peter ambaye anajulikana kwa jina la Vera. Basi baada ya kufika pale akapigwa stop na Martina akiwa anahitaji maelezo kidogo ili kuweza kumruhusu kuingia ndani. Wakati huo pia kuweza kujua kwamba huyu ni mpenzi wake na Peter, hivyo alikuwa akimwambia kwamba unahitaji kwenda kubadilisha nguo ili uweze kuingia katika hii nyumba kwa sababu the way ulivyovaa ni kitu ambacho sio kizuri zaidi. Martina alisisitiza zaidi kwamba ili uingie humu ndani basi unachotakiwa ni kuweza kuvaa vizuri. Wakati ule ule pia Vera alimpigia mpenzi wake Peter na kumwambia kwamba nini kinachoendelea hapa, kuna watu umeniwekea hapa kwa ajili ya kunikataza mimi kuingia. Basi mwamba alichokifanya ni kuweza kutoka nje na kuweza kumchukua na akamwambia kwamba Martina, huyu ni mpenzi wangu, basi usiwe na wasiwasi. Mimi nilichokuwa namwambia ni kwamba aweze kwenda kuvaa vizuri ili aweze kuingia humo ndani, kwa sababu ni kitu ambacho sikukipenda, lakini bosi, naomba nisamehe. Basi baada ya muda kidogo, basi Peter aliweza kumchukua mpenzi wake Vera na kwenda naye chumbani na kuweza kumweleza vizuri kwamba yule ni mfanyakazi, nimemleta kuwa mfanyakazi wa geti. Lakini alikuwa akishangaa, unaletaje mfanyakazi ambaye hana heshima kiasi hiki? Kitu ambacho sitakipenda, na huyu natamani uweze kumfukuza kabisa, sitaki akae katika haya maeneo. Lakini Peter basi aliweza kurejea kwa Martina na kuweza kumwambia kwamba nimependa the way ambavyo unafanya kazi, nimependa the way ambavyo unafanya kazi vizuri, hivyo basi huyu aliyeingia ndani hapa ni mpenzi wangu, hivyo usiwe na wasiwasi, usihisi vibaya, jisikie huko nyumbani na endelea kufanya kazi yako vizuri kabisa. Basi Martina aliweza kukubali na kushukuru. Basi leo katika familia ya Peter kulikuwa na maombi ambapo familia nzima wamekusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kuomba na swala tofauti tofauti. Lakini wakati huo basi Matilda alikuwa akitabasamu na kuweza kufurahia kabisa. Hatujui alikuwa anamfurahia nani ama Peter. Lakini wakati akijaribu basi kulembua, pia Amarachi aliweza kushangaa kwamba huyu binti anafanya kitu gani, kitu ambacho aliweza kushangaa sana. Kipindi wako kule jikoni kulikuwa na mazungumzo ya hapa na pale ambapo Amarachi alikuwa akimuuliza, je, ulikuwa unafanya nini wakati ambapo tunafanya maombi nilikuona unarembua? Lakini pia Matilda naye alikuwa akimuuliza vile vile, wakati tunafanya maombi pia na wewe nilikuona ukiwa unaangalia, je, ulikuwa unafanya kitu gani? Basi kulikuwa na mapishano kadha wa kadha kati ya Matilda pamoja na Amarachi katika kipindi wanafanya swala. Basi wote walikuwa wakijaribu kumlembulia mwamba kabisa. Basi baada ya maombi ya hapa na pale, basi wakarejea ndani kwa ajili ya kupata usingizi. Lakini Vera alikuwa anamwambia mpenzi wake kwamba nina safari, kuna birthday ya rafiki yangu basi iko Ghana, nahitaji kwenda. Inasadikika kwamba Vera anapenda kutembea, anapenda kutembea dunia nzima, na hapo alipo ashawahi kutembea nchi nyingi, basi yeye ni mwendo wa kutembea hapa na pale. Lakini mwamba Peter hakuweza kumkataza, akasema hamna shida, wewe unaweza ukaenda kwa rafiki yako kumuishi birthday, hamna shida, unaweza ukaenda. Lakini Peter alikuwa hapendi vitu ambavyo anafanya mpenzi wake, kwamba muda mwingi anakuwa hayupo karibu naye. Katika upande wa pili kunakutana na mtaalamu Americha. Leo usiku wa manane alikuwa akipiga zake maombi, na hapo alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu aweze kumbariki aweze kuolewa na Peter, kitu ambacho alikuwa akifanya kila siku kuhakikisha kwamba anaweza kuolewa na Peter, kwa sababu Peter mwenyewe bado hajaoa friend wake ambaye ni Ivela. Asubuhi na mapema kabisa mwamba hapa alikuwa amepewa laptop kuipeleka ili iweze kutengenezwa, lakini alipofika pale basi akakutana na Martina.
Akamuomba laptop na kumwambia kwamba hebu naomba niione kwa sababu mwenyewe nimesoma computer science, hivyo basi kama ni tatizo dogo nitaweza kulirekebisha na bosi hakutakuwa na haja tena kuipeleka town. Basi aliweza kuichukua pale na kuanza kuirekebisha kidogo. Mwamba akarudi kwa bosi wake na kumwambia kwamba laptop nimemwachia Martina kwa sababu amesema anaweza kaifix. He, bosi akashangaa sana, akasema kwamba kwa nini umemwachia laptop yangu? Hivyo bosi akatoka moja kwa moja kumfuata Martina na kuweza kumuuliza vizuri zaidi, lakini Martina aliweza kusema kwamba hii ni kazi ndogo sana, kwa sababu hapa kunaonekana kuna changamoto ndogo ambayo naweza nikaifix mwenyewe, ninaweza nikachukua dakika 20 mpaka 30 kuweza kurekebisha. Lakini pia mfanyakazi wa ndani alikuwa zake pale akichungulia nini kinachoendelea. Alikuwa anaumia sana kiasi kwamba hakupenda kabisa Martina awe karibu na Peter. Basi baada ya muda kidogo Amarachi alikuwa jikoni, Martina pia naye alikuwa kule akiwa anadai chakula, lakini Amarachi aliweza kumpakulia chakula kidogo, kitu ambacho kilimfanya Martina akawa analalamika, kwa nini unanipatia chakula kidogo? Kwa nini unanipatia chakula kidogo kiasi hiki, kiasi kwamba kama mtoto mdogo? Lakini Amarachi alimwambia kwamba kula hicho chakula basi, kama utahitaji tutaweza kukuongeza. Amarachi alisema kitu kama hicho. Martina alikuwa akilalamika sana, haiwezekani, kwa nini unipa chakula kidogo kiasi hiki? Lakini Amarachi aliweza kuchukua chakula na kuweza kumuongeza kingine kama unavyoona hivyo, lakini kimoyoni moyoni alikuwa akiumia, kitu ambacho hakupenda kabisa Martina awe karibu na Peter, kwa sababu inaonyesha dalili kwamba anaweza katoka naye. Yeye mwenyewe yuko pale muda mrefu na hajaweza kupata hiyo nafasi. Kwani inakuwa kitu kama hicho? Basi leo Peter alikuwa anatakiwa kwenda kwa harusi ya binamu yake, hivyo akamwambia bidada Martina aweze kujiandaa ili waweze kwenda pamoja. Mfanyakazi alikuwa akishangaa sana, kwa nini huyu binti anapata hizi nafasi kiasi kwamba mimi nina muda mrefu sijawahi kupata hizi nafasi? Hivyo basi Peter akamwambia twenzao twenzetu, akamchukua Martina pamoja na mfanyakazi wake ambaye ni driver, wakaenda wote kwenye harusi ya binamu. Lakini mfanyakazi wa ndani ndo aliambiwa aweze kufungua mlango, kitu ambacho hakupenda na alikuwa akisonya muda wote, kwa sababu kitu ambacho hakipendi kabisa ni huu karibu unaozidi kuendelea. Lakini kipindi Peter ameondoka kwenda kwenye harusi ya binamu yake, pia mpenzi wake Vera aliweza kufika na akawa anasema kwamba vipi, yule mfanyakazi wa hapa getini ameondoka? Safi kabisa. Wakati ule ule Amarachi alisema kwamba hapana, huyu binti ameondoka na mme wako ama na boyfriend wako kwenda kwenye party. Si baada ya Vera pata ukweli ule kwamba mpenzi wake ameondoka na mfanyakazi wa ndani, alishangaa sana. Moyo wake uliumia sana kiasi kwamba Peter aliporejea ndani ya nyumba, basi kulikuwa na kelele. Alikuwa akijaribu kumwambia kwamba ya nini unaondoka na mfanyakazi? Kwa nini unaondoka na mfanyakazi wa ndani kwenda kwenye party ama kwa harusi ya binamu yako? Kitu ambacho hakukipenda. Alikuwa akimwambia kwamba hiki kitu unachokifanya inaonekana kabisa kwamba huyu atakuwa ni mchepuko wako. Basi hizo zilikuwa ni kelele kiasi kwamba Peter aliweza kusema kwamba hiki kitu unachokifanya kweli mimi sijapenda. Unajaribu kuongea vitu ambavyo sijavipenda. Mwamba basi alipofika ndani hakutaka kabisa kuongea na mpenzi wake. Hivyo basi mpenzi wake akawa anajaribu kumwomba msamaha kwamba maneno aliyoongea pale nje aweze kumsamehe kwa sababu sio mazuri, lakini Peter hakuwa naye kabisa, aliondoka. Siku iliyofuata basi kulikuwa na kazi ambapo Peter alimuita Martina kwa ajili ya kuifanyia kazi, na hapa kulikuwa na vitu kadhaa ambavyo vitakiwa kufanyika. Lakini pia Vera aliweza kumwambia kwamba kwa nini unamuita huyu wakati na mimi nipo, na hicho kitu anachokifanya mimi mwenyewe nimekisomea. Peter aliweza kumpatia laptop ili aweze kufanya hicho kitu, lakini walishindwa. Aliweza kuondoka kwa hasira kubwa sana kuelekea chumbani, yali kwamba alisema kwamba anaweza kufanya kitu kama hicho, lakini Peter alimwachia kazi Martina kwa ajili ya kumaliza. Kesho yake basi mama mtu akawa amefika ndani ya mjengo, na huyo ni mamake Peter. Siku nyingi sana hakuweza kutembelea hapa nyumbani, basi leo aliweza kutembelea na akamkuta mfanyakazi wa ndani, na hapa basi alimkaribisha Peter. Baada ya kurejea ndani, basi akakutana na mama yake, na hapa kulikuwa na furaha, furaha mstarehe, furaha iliyoje, kwa sababu ni siku nyingi mama yake hajakutana naye. Lakini aliweza kumuuliza kwamba vipi, Vera yuko wapi? Mwana simuoni. Lakini alimwambia kwamba Vera mimi nimeshaachana naye, ni muda sasa siko naye tena, kwa sababu kila kitu anachokifanya kwangu naona sikipendi. Mama yake alimsisitiza kwamba oa, kwa sababu umri wako pia unaenda. Basi kesho yake mama yake Peter Akawa anamuulizia vitu kadha wa kadha kwa kuwa yeye ni mgeni katika hayo maeneo, hivyo alikuwa akimuuliza kwamba yeye katokea wapi na ni mtu wa wapi. Lakini kwenye mazungumzo pamoja na stori walizoelezana ni kwamba inasadikika kwamba Martina pamoja na Peter ni ndugu, kitu ambacho pia Martina kilimshangaza na mama akawa anashangaa zaidi kwamba kumbe hawa watu wote ni ndugu. Hii hali kwamba hawa watu wote ni ndugu, kiasi kwamba mama aliweza kumtafuta Peter kwa haraka sana ili kuweza kujua yali kwamba hawa watu labda wameshatembea hapo mbele, lakini mama akamwambia kwamba mimi sijafanya hicho kitu, huyu ni mfanyakazi wangu wa ndani, hivyo usiwe na wasiwasi kabisa mama, huyu ni mfanyakazi wangu, usiwe na wasiwasi, hawahi kufanya kitu chochote. Kama ni ndugu yetu basi hamna shida, hamna tatizo. Nimefurahi sana kuona kitu kama hicho. Katika upande wa pili huku Martina alikuwa akiumia pia kwa sababu tayari alikuwa ashaanza kumpenda mwamba, na baada ya kusikia kwamba ni ndugu yake, basi muda mwingi alikuwa akikaa peke yake na akiwa anaumia kwamba amekosa vitu vizuri, amekosa vitu vitamu. Basi ngoma likawa limeishia hapo. Asante sana kwa ambaye umesubscribe, endelea kuenjoy vitu vizuri.